Turudishe utamaduni kama Waislamu wa kumiminika madarasani. Madarasani ndiko anakosomeshwa Mtume Muhammad kila siku kwa nukta. Waislamu, rejesheni raghba yenu ya kurudi katika madarasa. Elimu ni dini na dini ndiyo ilmu. Imam Malik kasema alilmu dinun falyanzuru ahadukum ila man ya'khudhu dinahu. Elimu ni dini. Mafuhumu mukhalafa, elimu ni dini. Kinyume chake, kama hakuna elimu hakuna nini? Hakuna dini. Ili tumjue Mtume mahala pa kuanzia, aliyeajiriwa kazini, anayefanya kazi ya kuvua baharini, mwalimu anayesomesha skuli na mkulima wa shambani, lazima tuupate muda wa kurejea madarasani. Huko tutapata kumjua Mtume alalbati walqat'i. Njia ya pili ni hii mitandao iliyokuja, hii alami ulama. Tuamke mabwana, istaikidhu, istaikidhu ya ummata Muhammad, wala tanamu naumata ahli lkahf. AMKEENI, kila mambo yakija muyatumie kama fursa ya kuzidi kunawiri katika dini yenu. Huu utandawazi ulokuja na matelevisheni na TV wanazitumia wasiokuwa makafiri, wasiokuwa Waislamu kuendeleza mambo yao. Wanatumia mpaka maadui wa Allah kutekeleza uadui wao na Mola wao. Na sisi hatujakatazwa. Waislamu watumie hii mitandao na haya haya maendeleo wayatumie kama pia nyenzo ya kutaka kumjua mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, ukiwa na kijisimu kama hiki kidogodogo hivi, ukiingia humu utapata nadawati za wanachuoni wa ulimwengu mzima, utapata ilmu zinatolewa. Lakini humu ukiwa unasikiliza wakati mtume anatangazwa, usiishie humu, utafute darasa. Ukitegemea humu umefeli. Humu utapata lililoko na lisilokuwako, lifaalo na lisilofaa, lakini tusiyawache bilkulia. Na ndio unaona hapa mihadhara inarekodiwa, watanufaika watu wa ulimwengu mzima. Lazima tuingie kwenye haya mambo yatusaidie kama ni wasila. Na kila kitu duniani kina pande mbili, kina upande wa kufaa na upande wa kutokufaa. Si tuitumie hii mitandao kwa ajili ya kuinawirisha dini yetu, kwa ajili ya kutaka kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhadharu kulla alhadhar, tusigeuze mitandao na simu ndo kuwa shekhe wetu. Aliyetegemea simu na mtandao kuwa ndo shekhe wake, fakad khasira fi dunya wal akhirah wa dhalika huwa alkhusranul mubin. Tukishaingia kwenye mitandao sasa, uwe naye shekhe. Yajibu ala kulli muslimin an yastadhilla bidhilali alulama, kila muislamu atafute kivuli cha kuegemea, na kivuli ni mwana wa chuoni. Ubaya uliopatikana ndio yale aliyosema mtu aseme mimi sijui, lakini udanganyi, kwa sababu ana elimu yake ya kwenye simu. Watu wana elimu za kutosha kwenye simu humu, na wanachuoni wanasema man lam ya'rifu dalilana fala yakulu kaulana, asiyejua hoja zetu maneno yetu atuachie. Kwa hiyo ukiangalia kwenye simu usiende kuhubiri, usiende na wewe ukawa mufti. Yaani usiwe mufti kuanzia kwenye simu.